Muhtasari wa Muliko.
Hujambo msikilizaji, na karibu kwa muktasari wa Muliko awamu ya saa 5 asubuhi. Jina langu ni Christine Manyongi. Kasisi anayekabiliwa na mashtaka ya kumnajisi na kumtunga ujauzito wa msichana wa shule moja ya upili huko Voi amekanusha mashtaka hayo mbele ya mahakama ya Voi. Ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 au pesa taslim shilingi 100,000, huku kesi dhidi yake ikiratibiwa kusikizwa tarehe 19 mwezi Aprili.
Muktasari wa Muliko.
Mawakili wamekanusha vikali madai kwamba hushirikiana na wakuu katika mahakama za humu nchini kuchukua hongo kutoka kwa wahalifu na kutoa hukumu zisizostahili. Kulingana na wakili anayehudumu katika shirika la kutetea haki za kibinadamu la Kituo cha Sheria, Valerie Abondo, ni kinyume cha sheria kwa wakili kuchukua hongo na kudhulumu haki ya mwananchi.
Muktasari wa Muliko.
Na gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi ameikosoa serikali ya Jubilee kwa kile anachodai ni kuwashurutisha viongozi kuhamia chama hicho ili kufanyiwa maendeleo. Akiongea katika mkutano wa hadhara mjini Taveta, Kingi amesema kwamba ni haki ya kikatiba kwa kila mwananchi kupata maendeleo akiwa upande wa serikali au upinzani.
Muktasari wa Muliko.
Mwisho wa muktasari wa Muliko kwa sasa. Mimi ni Christine Manyongi, baki nasi.
Na huo ndio muktasari wa Muliko.